DW Habari za Afrika.
Johannesburg. Matokeo ya awali ya uchaguzi mkuu uliofanyika jana nchini Afrika Kusini yanaonyesha chama tawala cha African National Congress ANC kimeambulia chini ya asilimia 50 ya kura. Matokeo hayo yanaongeza uwezekano wa chama hicho kupoteza kwa mara ya kwanza wingi wa viti bungeni tangu kiliposhika hatamu za dola miaka 30 iliyopita. Hadi sasa katika asilimia 20 ya kura zilizokwisha hesabiwa, ANC imepata asilimia 43 ikifuatiwa na chama cha Democratic Alliance kinachokaribia asilimia 30. Chama cha mwanasiasa machachari Julius Malema na kile cha rais wa zamani Jacob Zuma cha Umkhonto we Sizwe vimeambulia chini ya asilimia 10 ya kura. Iwapo ANC itashindwa kupata asilimia 50 ya kura, italazimika kutafuta mshirika kutoka vyama vingine vidogo ili kuunda serikali. Matokeo hayo yatadhihirisha kuanguka kwa umashuhuri wa chama hicho tangu kilipoingia madarakani mwaka 1994 chini ya mwanaharakati wa kupinga ubaguzi wa rangi hayati Nelson Rolihlahla Mandela. Bamako. Rais mpya wa Senegal Bassirou Diomaye Faye leo ameanza ziara yake ya kwanza nchini Mali na baadaye ataelekea Burkina Faso akiwa na lengo la kuimarisha mahusiano na mataifa hayo mawili yaliyojitoa kutoka jumuiya ya kiuchumi ya kikanda ya ECOWAS. Faye alitua kwenye uwanja wa ndege wa mji mkuu wa Mali Bamako leo mchana na alipangiwa kufanya mazungumzo na kiongozi wa kijeshi wa nchi hiyo Kanali Assimi Goita. Taarifa iliyotolewa na ikulu ya Senegal imesema ziara kama hiyo ni sehemu ya juhudi za kuimarisha mahusiano ya jadi na ya kidogo baina ya mataifa hayo. Tangu alipoapishwa mapema mwezi Aprili, Faye amekwisha afanya ziara kadhaa kwenye mataifa ya Afrika Magharibi. Safari yake leo mjini Bamako na baadaye kwenye mji mkuu wa Burkina Faso Ouagadougou itakuwa ya tisa. Kiongozi huyu aliyeshinda urais katika uchaguzi wa kihistoria nchini Senegal ameahidi kufanya kila awezalo kuzishawishi Mali, Burkina Faso na Niger zinazotawaliwa kijeshi kurejea ndani ya jumuiya ya kikanda ya ECOWAS. Niamey. Mwanaume anayeshukiwa kuwa kiongozi wa genge la majambazi nchini Nigeria ambaye amekuwa akisakwa kwa makosa ya utekaji nyara na mauaji ya raia amekamatwa pamoja na wapiganaji wake 65 kusini mwa Niger. Hayo yametangazwa na mamlaka ya nchi hiyo kupitia taarifa iliyotolewa usiku wa kuamkia leo. Gavana wa eneo hilo amesema katika taarifa iliyorushwa kupitia televisheni kwamba baada ya siku kadhaa za kumfuatilia mtu huyo aliyetambulishwa kwa majina ya Kachala Baleri, maafisa wa operesheni ya kupambana na ugaidi walifanikiwa kumtia nguvuni pamoja na wapiganaji wake. Katika mkanda wa video uliorushwa kwenye televisheni, wanaume kadhaa waliofungwa pingu na kufunikwa nyuso wameonekana wamekalishwa chini, na taarifa zinasema walikamatwa katikati ya mpango wa kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya usalama. Maafisa wa Nigeria wanamtuhumu Baleri kwa kuongoza mipango ya uporaji, ubakaji na wizi wa mifugo na kwamba alikuwa miongoni mwa wahalifu wakubwa ambao nchi hiyo imekuwa ikiwatafuta. Nairobi. Viongozi wa Afrika waliokutana mjini Nairobi jana Jumatano wamesema kuna haja ya kuufanyia mageuzi ya haraka mfumo wa kifedha wa kimataifa ambao wameutaja kwa usio wa haki kwa kuyaadhibu mataifa ya bara hilo kwa viwango vikubwa vya riba yanapotafuta mikopo. Miito ya namna hiyo imekuwa ikiongezeka miaka ya karibuni katika wakati nchi kadhaa za Kiafrika zinaandamwa na viwango vikubwa vya madeni ya mikopo iliyochukuliwa kufadhili miradi ya maendeleo. Wakizungumza mjini Nairobi kwenye mkutano wa kila mwaka wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB, viongozi wa mataifa ya bara hilo wamesema ili kuibadilisha Afrika ni lazima nchi za bara hilo zipate nafasi ya kuifikia mitaji na fedha kwenye mfumo wa kimataifa. Hata hivyo, mwenyeji wa mkutano huu Rais William Ruto wa Kenya amesema Afrika inakabiliwa na vizingiti kutokana na mfumo wa sasa wa kifedha wa kimataifa kuilazimisha mataifa ya bara hilo kupata fedha kwa viwango vikubwa vya riba. Amesema baadhi ya viwango vya riba ya mikopo vinapindukia mara 8 hadi 10 ya vile vinavyotolewa kwa nchi nyingine zisizo za bara la Afrika. Na huo ndio mwisho wa habari za Afrika kutoka Bonn.